Bado tupo kwenye mwendelezo wa magonjwa ambayo sasa hivi yamekuwa ni sugu kila kona, yani kila mtu unasikia anaotwa na minyama, kila mtu anaota labda kwenye uso kunaota kitu fulani. Kwa hiyo sasa hivi magonjwa yamekuwa ni sugu, na hayo ndo tunaendelea kuyaongelea, na sana tumebezi kwenye siringoma na chunjua. So kama nilivyoongelea hapo awali, nilielezea kuhusiana na siringoma kwamba siringoma haina dawa kamilifu au siringoma haina dawa, lakini unaweza ukafanya baadhi ya vitu au unaweza ukapaka baadhi ya dawa ikasaidia kupunguza nguvu za siringoma. So kama hujaona video hiyo, iko hapo juu, link hiyo hapo juu, unaweza ukagusa na ukaenda kuangalia video hiyo. Leo tupo kwenye hii hapa, tupo kwenye chunjua, na chunjua kama nilivyokuambia kwamba chunjua zipo za aina mbili tofauti. Kuna chunjua ambayo inakaa tu kwenye mwili wa kawaida, yani usoni, labda mashavuni, kifuani, ngozi labda ya mgongo na vitu kama hivyo. Lakini kuna chunjua ambazo zenyewe zinafika moja kwa moja hadi kwenye sehemu za siri. So ndio maana unaona zipo aina mbili ya dawa za chunjua. Kuna hii wet remover ointment, na kuna hii hapa ambayo ni Unsex Genital Wet Remover Cream. Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti tayari. Kuna hii hapa ya kawaida na kuna hii hapa ambayo ni ya chunjua ambazo ziko sehemu ya siri, na kama kawaida ni unsex, kwa hiyo inatumika kote kote, aidha mwanaume au mwanamke anatumia dawa hii. Hapa imeandikwa remove genital wet, remove skin tags and corns, repair safely. Kwa hiyo inafanya shughuli zote hizo, inaondoa hizo chunjua za huko sehemu ya siri, inaondoa zile chunjua za kwenye ngozi, yani za mwili, zile tag, na inarekebisha kwa usahihi, yani inarekebisha ngozi kwa usahihi. So maelezo mengi yako hapa, kwa hiyo nisiongelei sana, sijui nini kalienda kalirudi, hapana. Utakaponunua utafika na utasoma hapa. Hapa kwanza tuingie hapa kwenye usage. Usage 1. After washing the affected area with warm water, take an appropriate amount of this product with a toothpick and apply it to the surface of affected area. Gently knead for 5 to 10 minutes to make it full absorbed. Sawa? Kwa hiyo utakaponunua lazima uanze kwanza, kabla ya yote hujaanza kitu chochote, lazima kwanza usome maelekezo yako hapa. Inawezekana labda Kiingereza changu hakikunyooka vizuri, lakini wewe ukinunua utakisoma vizuri, au unaweza ukapiga picha alafu ukafanya kusoma kwa kutumia Google wakakutafsiria kwa Kiswahili au kwa lugha ambayo wewe utaweza kuielewa kwa usahihi. So hiyo ndio kitu ya kwanza. Ukinunua tu lazima usome kwanza, upitie na usome uielewe vizuri. Tuione ndani ikoje. Ya, ni tubu ndogo, sio kubwa sana. Pia ndani ina maelekezo namna ya kutumia. Kwa hiyo box likiwa kama haina box utasoma hapa. Ya. Yaani vilivyopo huku kwenye box na ndivyo vilivyopo huku. So kitu muhimu ambacho nataka nikueleweshe hapa sasa hivi, cha kwanza ni hicho ambacho nimekuambia, ukinunua hii lazima usome vizuri. Kwa hiyo lazima uisome, uielewe, kisha uitumie. Kitu cha pili ni kwamba inahitajika uoshe sehemu ambazo zimeathirika na maji ya uvuguvugu. Usitumie maji ya baridi. Na niliwahi kuongea tena kwenye video wakati naelezea hii hapa, niliwahi kuelezea kwamba ni vyema ukaosha sehemu zile ambazo zimeathirika na maji ya uvuguvugu, kisha ukaja ukatumia dawa hii. Sawa? Hicho ni kitu cha pili nataka kukuambia. Kitu cha tatu na ni muhimu sana, hata hapa wameandika sehemu gani hapa? Kuna sehemu hapa wameandika kwamba okay, yeah, hapa namba 3 hapa, place the product in a place where children are not easy to contact. Yani ni kitu muhimu sana.
Watoto wetu wa kisasa, yeye kila kitu akiona hivi anataka aguse, hata ukimkataza wengine kwanza wengine hawapigwi, wengine yani anachukua kitu ili mradi tu. Kwa hiyo ni vyema sana ukinunua hii hapa usiweke sehemu ambayo mwanao anaweza kwenda kuichukua. Kwa hiyo sababu akiichukua atazani labda sijui atajua ni nini, labda ni vile viazamu sijui vinini vile, atabinya na itatoka, kwa sababu utakuwa umeshatoboa tayari. Hii utakuwa umeshatoa. Kwa hiyo akibinya hivi itatoka. Kuna mara anaweza akalamba akazani labda ni dawa ya mswaki au akafanya vingine ambavyo anaweza akafanya, kwa hiyo inaweza ikamletea madhara. Ndio maana ni muhimu sana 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 kuweka mbali na watoto au sehemu ambayo mtoto hawezi kuigusa. Kitu kingine ni kwamba hii hapa utakiwi kutoboa labda na chuma au labda na mti, hapana. Yenyewe yani kopo lake hichi kifuniko chake kina sindano hapa juu. Kwa hiyo unapoifungua hivi unageuza hivi. Kwa ukigeuza hivi ukibinya kwa nguvu inatoboa, kwa maana sindano hii iko hapa. Sawa? Kwa hiyo haina haja tena sijui uchukue sindano udunge sindano, hapana. Kwa hiyo yenyewe ina sindano yake ya kutobolea. Na kitu kingine cha muhimu ni pale unapoitumia. Wamekuambia kwamba uchukue toothpick, yani kile kinani cha kuchokonoa meno, kile kijiti cha kuchokonolea meno. Kile ndio unatakiwa unachukua na unachukua kidogo, yani unachukua kidogo hapa, alafu unaenda kudunga kwenye kile kitu ambacho kimeathirika. Sawa, au unaenda kupaka pale, kisha unafanya kusugua lile eneo, unafanya kulisugua, unafanya kuisugua lile eneo kwa mshindo, yani unasugua kwa mshindo hivi, nikimaanisha hivi, unasugua kwa mshindo lile eneo ndani ya dakika kuanzia dakika 5 hadi dakika 10. Kwa hiyo unasugua tu maeneo yale, una scrub yani niongelee vizuri, au una massage. Una scrub au kumassage vizuri kabisa eneo lile ndani ya dakika 5 hadi dakika 10. Ukitumia hivyo basi utakuwa unaitumia hii dawa sahihi. Sawa, utakuwa unaitumia hii dawa kwa usahihi kabisa na namna ambavyo inahitajika itumike. Nisiongei mengi sana, lakini ukinunua hii dawa utasoma maelekezo yote hapa. Maelekezo yote yako hapa, pia maelekezo haya yako hapa. Kuipata dawa hii ni rahisi sana. Tupigie simu ambazo namba zinapita kila mara kwenye skrini yako. Tupigie simu na utaipata dawa hii kwa bei nafuu kabisa. Kwa hiyo kwa mambo ya bei na nini, basi wasiliana na sisi, utaipata dawa hii. Tunatuma mzigo sehemu yoyote ile. Tunatuma mizigo kila kona, tunatuma mzigo. Kwa hiyo kama uko mkoani utaipata, kama uko hapa hapa Dar es Salaam basi unaweza ukafanyiwa delivery, ama wewe mwenyewe unaweza ukaifuata moja kwa moja kuja kuichukua dawa yako. Hii ni Rabaone, tukutane video zinazofuata za mafunzo zaidi.